Yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 17, kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 26 aya ya 11 hadi ya 16 na aya ya 24, na somo la Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mfalme Herode aliposikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohane Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohane, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimuona Yohane kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda kumchukua yule maiti, wakamzika. Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu siku ya leo. Na leo tuongozwe na ujumbe unaosema ukweli una gharama. Wapendwa katika Kristo, katika maandiko matakatifu siku ya leo, hasa katika Injili, tunapewa simulizi linalohusu kifo cha Yohane Mbatizaji. Simulizi hili linatufundisha kusimamia ukweli daima, hata katika mazingira ambayo hayaonekani kuwa rahisi na pengine yanahatarisha uhai na usalama wetu. Katika simulizi hili, kwanza tunaona Mfalme Herode anamfunga Yohane Mbatizaji na kumtia gerezani kwa sababu alimweleza ukweli kuhusu uovu wake wa kumuoa Herodia, mke wa Filipo ndugu yake. Hapa Herode alikuwa amempa talaka mke wake halali na kumuoa mke wa ndugu yake. Yohane Mbatizaji kama nabii anasema ukweli bila kujali kwamba uovu umefanywa na mtu wa aina gani. Yeye anasimama katika maandiko matakatifu, hasa akiongozwa na fundisho la kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 aya ya 16 na sura ya 20 aya ya 21, ambayo yanatoa katazo kuhusu mtu kumuoa mke wa ndugu yake. Ukweli huu haumuumizi tu Herode, bali pia Herodia, mke asiye halali wa Herode. Anaona Yohane Mbatizaji anaingilia maslahi yake kwa kuwa yeye aliona fahari kuwa mke wa mfalme, na hivi maneno ya nabii yalikuwa mwiba kwake. Inawezekana pengine alimshauri mume wake amuue Yohane Mbatizaji, ila ilishindikana kutokana na kwamba Herode aliwaogopa watu kama tulivyosikia katika somo, na ilipopatikana nafasi akaamua kumtumia binti yake kumuua Yohane Mbatizaji. Wapendwa katika Kristo, leo Tunapotafakari somo hili, tujiulize, ni mara ngapi tumesimama na kutetea ukweli katika jamii zetu? Ni mara ngapi tumetengeneza mazingira ya kutokupokea ukweli? Mara ngapi tumewaumiza wale wanaotuambia ukweli kwa kuwanenea mabaya na wakati mwingine kwa kuwaita wanafiki? Wapendwa katika Kristo, leo tujifunze kulinda, kutetea na kuupokea ukweli pale tunapoambiwa ukweli, ili ukweli uwe chanzo cha mabadiliko chanya katika maisha yetu. Kwa bahati mbaya zaidi, tunaishi katika ulimwengu uliojaa uovu mwingi. Tunaishi katika ulimwengu unaoshabikia zaidi uovu na mambo maovu yanashabikiwa zaidi ya yale yaliyo mema. Mbaya zaidi ni kwamba katika kuupamba uovu kwa kuendelea kuupaka mafuta, kwa sehemu kubwa Wakristo tunahusika. Ndiyo, hatukwepi kwa hilo, kwa sababu duniani Wakristo tupo kwa asilimia kubwa. Tunaupamba uovu ili kupeleka maangamizi kwa watu wengine na kulinda maslahi yetu binafsi. Leo hii watu wangapi wako vifungoni kwa sababu ya kusema ukweli, ili hali Wakristo tumetulia bila kusema chochote? Ni mara ngapi tumetumia nafasi zetu katika jamii kuwakandamiza wengine? Je, tunafikiri kwamba hatujawa wakina Herode pale tunapotumia madaraka vibaya, tukiamini kwamba wale tunaowatendea hawana cha kufanya? Wapendwa katika Kristo, ukweli ni mmoja tu, tena Kristo ndiye ukweli wenyewe. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Kwa wakati wa sasa, matatizo mbalimbali ya kimaadili yanayoendelea ulimwenguni kwa sehemu kubwa yanachochewa na Wakristo. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sasa utoaji mimba limekuwa jambo la kawaida kiasi kwamba linapigiwa chapuo na watu wanaojiita wasomi na wataalamu, wakijaribu kuukwepesha ukweli kwa kapu moja tu, afya ya mama au uzazi wa mpango. Wakati wa sasa ndoa za jinsia moja katika baadhi ya nchi limekuwa ni jambo la kawaida, na wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba hiyo ni haki ya kibinadamu. Katika hayo yote na mengine mengi, hakuna mtu anayesema na kwamba ukithubutu kusema maisha yako yatakuwa hatarini na kupelekwa kifungoni. Hayo yote hayasemwi kwa sababu tu tupo tayari kulinda maslahi binafsi na wala hatuangalii nafasi ya watu wengine. Wapendwa katika Kristo, Herode kwa kuogopa kufedheheka kwa kuvunja kiapo chake, anafanya kitu ambacho kipo kinyume kabisa na dhamiri yake. Nasi pia hatuna tofauti na Herode pale tunapoogopa kukemea mambo fulani kwa sababu ya mitazamo ya watu wengine. Leo tunakumbushwa ule wajibu wa kinabii tuliopewa siku ile tulipobatizwa, yaani kuwa wajumbe wa Mungu. Kuishi kama manabii kwa kuwa wajumbe wa Mungu ni kusimamia na kutetea ukweli daima. Wajibu huu wa kutetea ukweli na kupiga vita uovu tunajifunza kutoka kwa Kristo mwenyewe, ambaye hakusita kukemea maovu yaliyokuwa katika jamii yake, hasa dhidi ya Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Jambo hili lilipelekea kifo chake msalabani. Viongozi hawa walitengeneza mashtaka ya uongo ili wapate kumuua. Kwa mfano wa Kristo tunajifunza kwamba ukweli unapaswa kulindwa na kutetewa hata ikitupasa kumwaga damu. Mashahidi watakatifu waliomwaga damu wanatufundisha kuona thamani ya kusimamia ukweli, kuona thamani ya kuishi maisha ya kiinjili, yaani kuishi ukweli, ambayo ndiyo maneno ya Kristo mwenyewe. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 17. Wapendwa katika Kristo, kutetea ukweli sio jambo rahisi kibinadamu, linahitaji sadaka, kwa mfano wa ile sadaka ya Kristo msalabani. Ni neema ya Mungu pekee ndiyo itatuwezesha kusimamia na kutetea ukweli. Kumbe tumwombe Mungu atujalie tuwe na dhamiri hai ambazo daima zitakuwa tayari kusema ukweli hata kama matokeo yake yana maumivu. Tumwombe Mungu atusaidie kuupokea ukweli na kuwa tayari kubadilika pale tunapoambiwa ukweli na sio kuendeleza uovu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Zakaria Nyambeki wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Ushindi.